Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kama kuna kiongozi ambaye anapitia kipindi kigumu ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza ni naibu wa rais Kithure Kindiki. Tangu Raila Amolo Odinga kutengeneza serikali ya muungano akiwa na William Samoei Ruto kupitia kwa the broad-based government, Kithure Kindiki anaonekana ameanza kutengwa na ni kama Raila Amolo Odinga ameanza kuchukua baadhi ya majukumu ya naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki. Kwa mfano, watazamaji wangu, katika hii ziara ya huyu mfalme kutoka kule Netherlands ambaye yuko hapa nchini Kenya sasa hivi, kuna mambo kadhaa ambayo tumeyashuhudia pale State House ambayo yanaonyeshana kabisa ni kama Raila Amolo Odinga sasa hivi ndio anapewa kipaumbele kumliko naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki. Watazamaji wangu, kuna ujumbe fulani hapa ningependa kuwasomea vile ambavyo inaonekana Kithure Kindiki ni kama ameanza kutengwa na majukumu yake yakaanza kupeanwa kwa Raila Amolo Odinga. President Ruto has recently elevated Raila Odinga to a position of significant influence, effectively sidelining Deputy President Kithure Kindiki, who now appears to serve more as a caretaker than a full-fledged deputy. Shift in power dynamics became apparent during a state house organized in honor of the King and Queen of Netherlands. At the event, the seating arrangement was altered to place Raila closer to the president, while Kindiki remained at a more distant position. The tension between the two was palpable, with their strained facial expressions revealing a clear discord. Watazamaji, kuna hiyo picha ambayo unaiona hapo kwenye skrini yako ikimwonyeshana Raila Amolo Odinga akiwa karibu na naibu wa rais Kithure Kindiki, na inaonekana ya kwamba katika nyuso zao ni kama naibu wa rais Kithure Kindiki hana furaha kukaa karibu na Raila Amolo Odinga. The situation escalated further today when Kindiki notably skipped a State House event that Raila had personally invited President Ruto. Adding to the tension, Kindiki also failed to attend the installation ceremony of the new Meru bishop, citing poor weather as his excuse. This behavior suggests a growing rift, and many speculate that Kindiki might soon face a similar fate to that of Rigathi Gachagua, including roles such as Deputy President, Chief Cabinet Secretary, and Speaker of the National Assembly. Raila's increasing influence is undeniable. Whatever he requests seems to be granted without hesitation. Watazamaji, uwepo wa Raila Amolo Odinga sasa hivi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ni wasiwasi kwa viongozi wengine, kwa sababu William Samoei Ruto sasa hivi yuko tayari kumsikiza Raila Amolo Odinga na vile ambavyo Raila anataka anafanyiwa papo hapo. La sivyo Raila Amolo Odinga huenda akajiondoa kwa serikali ya William Samoei Ruto. Kujiondoa kwa Raila Amolo Odinga ndani ya hii serikali, hivyo inamaanisha kwamba naye William Samoei Ruto atakuwa taabani. Unajua watazamaji wangu, Raila Amolo Odinga kuingia pale ndani ya serikali ya William Samoei Ruto ilikuwa sana sana ni kwa manufaa ya William Samoei Ruto mwenyewe kwa sasa na pia kwenye ule uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Raila Amolo Odinga ndio alikuwa tishio kubwa sana kwa serikali ya Kenya Kwanza, na kama Raila Amolo Odinga angejiunga na vijana wa Gen Z mwaka uliopita kuipinga serikali ya William Samoei Ruto, leo hii tungekuwa tunazungumza mambo tofauti, kwa sababu pengine William Samoei Ruto hangekuwa ndani ya serikali. Watazamaji, nataka niwapatie fursa muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa Raila Amolo Odinga akizungumza jioni ya leo akiwa kule jijini Nairobi. Lakini watazamaji, kabla sijawekea video, na waomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia vile vile muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Tulimaliza. Sasa wakati hii mtu akishikwa mpaka apeleke mahakamani ndani ya masaa 48, 24. Kwa hivyo tumechukua hatua, tumeenda, lakini demokrasia sio kama ile inaitwa Kahawa ile instant coffee wewe unapika na unakunywa saa hiyo. Demokrasia ni process. Two step forward, one step backward, we are still advancing. Pale tuko sio pale tulikuwa miaka zile zingine, lakini sio pale tunataka kukua. Tunataka Kenya iendelee mbele zaidi. Kuna mambo mengi ambayo imebaki ambayo inataka yafanyike. Najua mambo tumekuwa naye pande hata kufanya uchaguzi tuko na shida, hatujafika kile kiwango ambayo unafanya uchaguzi ile ambayo inaitwa free and fair, na lakini wakati itafika. Kwa hivyo mpaka sisi zote tu sacrifice. Tumefika pale tuko hapa, sio mahali ambayo tungependa tuwe hapa, lakini nchi mpaka iendelee mbele. Ni sababu saa ingine tunaweza kusema tushikiliane hapa na pale, tuvuke hapa tuende pale ingine. Tuna hakika ya kwamba tutafika pale tunataka kwenda. Ni sababu mimi naambia watu wetu tusimame pamoja, tukae pamoja. Hatua ambayo tumechukua tunajua. Kunataka kuelekea vile vile tunajua. Kuna wengine ambao wanaambia sisi tuingie pande nyingine, hiyo ni mzuri, lakini nasema bwana, jana wewe ulikuwa unasema sisi ni nyang'au. Leo wewe unatuambia sisi sasa leo tumekuwa malaika. Tumebadilika, tumekuwa kutoka nyang'au tulikuwa malaika namna gani? Kwa hivyo sisi wenyewe hatuwezi kudanganywa. Tunajua pale tunataka kwenda. Naambia watu wetu wasimame imara. Nina hakika tutafika. Nina hakika tutafika. Lakini hatutaki unafiki ya mtu ambaye anasema hapo mimi tumeweka mtego. Mtego. Waswahili husema mtego wa panya ushika.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo nimewasomea huo ujumbe, ni kweli sasa hivi kuna tension kubwa sana pale State House. Kithure Kindiki hajui nafasi yake ni gani, kwa sababu mamlaka yake yote ni kama yameanza kupeanwa kwa Raila Amolo Odinga, na yeye yuko tu pale kama picha. Yaani yeye ni deputy president lakini bila nguvu ama mamlaka yoyote. Na hatima yake huenda ikakuwa kama tu ya aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Huenda akang'atuliwa kwa serikali ama William Samoei Ruto mwenyewe akaamua kumbadilisha, kwa sababu huyu naibu wa rais Kithure Kindiki aliteuliwa na William Samoei Ruto baada ya Rigathi Gachagua kufanyiwa impeachment. Na kwa hivyo inaonekana yeye asipokubaliana tu na kila jambo ambalo anaambiwa alifanya na William Samoei Ruto, huenda pia yeye akatolewa na serikali iendelee kuongozwa na Raila Amolo Odinga pamoja na William Samoei Ruto. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini hebu niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section. Je, huu uwepo wa Raila Amolo Odinga ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza, unaona ndio umeleta hizi tofauti zote mpaka Kithure Kindiki anaonekana ni kama sasa hivi hana mamlaka na mamlaka yake yakaenda kwa upande wa Raila Amolo Odinga? Na kabla sijatamatisha watazamaji, ningependa kuwakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia vile vile muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.